Nadhani mnafahamu fika tulikaa kikao kama ukoo na wote wakakubali kuniachia mimi nyinyi. Na mimi ndo baba mdogo wenu, hakuna kama mimi. Mimi nitawalea kama baba, na ndo ni baba kweli. Kitu ambacho mnatakiwa mzingatie ni kuwa na heshima na adabu. Mengine yote tuliyazungumza pale na tukayamaliza. Jambo la muhimu ambalo nimewaitia hapa ni kwamba kuanzia sasa hamtosoma tena shule za private. Najua ni jinsi gani ambavyo mnajisikia, nafahamu fika, lakini itabidi tu tuelewane kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Mnafahamu ba mdogo wenu hali yangu jinsi ilivyo, siwezi kusema nitamudu zile gharama za shule za private, hapana, siwezi. Kwa hiyo itabidi tutafute uhamisho, muhamie kwenye shule za kawaida. Jambo la mwisho na la msingi zaidi ambalo mnatakiwa mlijue kuanzia sasa, yaani kitu chochote, jambo lolote, amri itatoka kwangu. Tunaelewana? Yaani sihitaji kupingwa kwa lolote lile. Yaani nikisema nimeshasema. Sijui oba mdogo hivi na hivi, a. Tumeelewana? Na kitu cha msingi zaidi kingine cha kukishika, mgeni wangu yoyote akifika hapa ndani, naombeni kama mtamuona mkimsalimia natosha, nendeni chumbani kwenu.
Kiufupi sisi ba mdogo hatuna pingamizi kwa lile ambalo familia limeamua. Kitu cha muhimu tunachohitaji kutoka kwako ni upendo, malezi bora na mahitaji ya kila siku. Na pia tunakushukuru kwa kujitolea kutulea. Nahisi ba mdogo atatulea kama wazazi wetu. Kwa ninavyomfahamu ni mnyenyekevu, hana ugomvi na mtu. Au unasemaje dada?
Ukiangalia ndo tumeshatoka kwenye shule za private tunaenda shule za serikali. Na ukiangalia baba yetu alivyokuwa anatupenda, tulikuwa tukitoka hapa tunaenda na gari mpaka shuleni. Kwa sasa ni mguu mguu. Lakini kwa sababu ni mnyenyekevu, natumaini atatulea katika malezi mazuri kama wazazi wetu.
Hilo nalo neno. Hebu ngoja tuone.
Shikamoo ba mdogo.
Samahani ba mdogo, unayemwona mbele yako ni jirani yetu. Amepata matatizo, Tunaomba tuishi naye kwa muda mpaka matatizo atakapoisha.
Samahani ba mdogo, unayemwona hapa mbele ni rafiki yetu. Amepatwa na matatizo. Matatizo yakiisha atarudi nyumbani kwao. Nachukulia rahisi sana. Yaani mnaona ni kitu simple sana. Nyinyi ndio mnaoamua.
Hapana.
Niliwaambiaje kuwa sheria yoyote, kitu chochote, maamuzi yanatoka kwa nani?
Kwako.
Sasa nyinyi mnaamuaje mtu aje kuishi ndani?
Sio kwamba tumeamua, ila ni kumwombea tu kwamba tuishi naye, kwa sababu janga lilomkuta ni kubwa sana.
Oh. Pole sana. Pole mno. Sawa, mpata ajali. Mmemchukua huyu, mmemhifadhi humu ndani. Likatokea tatizo la kutokea, akaumwa au akapata janga lolote. Au mnafikiri mtakamatwa nyinyi? Si nitakamatwa mimi? Yaani huyu amezidiwa, anashindwa kuongea. Wanamuoji, anashindwa cha kusema na amepata tatizo kubwa. Lazima watanishika mimi, si ndivyo? Wewe umeiba mtoto wa mtu. Nyinyi mtasimama, mtanitetea? Mnaongea kitu ambacho hamkijui, ni upuuzi tu. Kila siku hamnaga mawazo yanayojielewa. Hamna kabisa. Kazi ujinga ujinga tu.
Lakini baba
We. Sihitaji kelele mimi.
utu.
Toka, toka. Oya. Nitakucheki baadaye kidogo. Na kazi mara moja. Poa. Na poa. Oya, bado mpo? Oya, nimekataa. Hivi nyinyi watoto niseme kwa lugha gani? Kiingereza, Kipare, Kiswahili au Kikingi? Toka! Toka. Na nisione sura ya mtu hapa ndani. Sijui mimi namjua huyo, nimemzaa mimi huyo. Wampata ajali si muda wao umefika. Kila mtu amezaliwa ili afe bwana. Tunalazimishana vitu vya ajabu ajabu hapa. Bado umelala? Hebu kaeni pale, leo nina habari njema kwenu. Vipi? Kumekucha bwana. Melala watoto wa bosi. Haya, tutakunywa chai mpaka saa ngapi? Saa 4 hii. Sikilizeni kwa makini. Mimi natoka. Lakini kuna maagizo hapa nataka niache kwa nyinyi nyote wawili. Natoka lakini sitarudi peke yangu. Narudi na mgeni wangu. Kwa hiyo tafadhalini. Tafadhalini. Narudia tena. Tafadhali. Mgeni wangu apewe heshima yake. Tunaelewana? Yaani akifika mgeni wangu, sheria yangu mnaijua. Mnajua niliwaambia nini pindi akifika mgeni wangu. Na mlichokifanya sio kwamba nimesahau, nakumbuka sana. Kwa hiyo mkitaka nilifute lile, naombeni mgeni wangu akifika mumpe heshima yake. Tena mkae mbali naye. Yaani nachomaanisha na maanisha stani. Kwa hiyo tafadhalini, kwa mtu yoyote kati yenu atakayefanya ujinga, hatua hii sitamwacha.
Najua ni yule yule aliyekuja siku ile. Akija tutakachomfanya ni kubwa kuliko.